Sifa za mioyo yetu Bwana. Asante kwa ajili ya uzima huu Bwana. Asante kwa ajili ya afya hizi. Asante kwa ajili ya baraka zako. Pokea sifa Bwana. Rimodoroboshandarabosi. Ni mengi umeyafanya katika maisha yetu. Tunakushukuru wewe Mungu Baba. Asante Bwana, pokea sifa na utukufu Bwana. Rikamandaraboshoribodorobosi rimodoroboshandarabosi. Tunakushukuru wewe Mungu Baba, pokea sifa na utukufu Bwana. Wastahili pekee Bwana, hakuna mwingine wewe Bwana. Unastahili sifa na utukufu Bwana. Ni wewe pekee unayestahili kuinuliwa, ni wewe pekee unayestahili sifa na utukufu. Asante kwa ajili yako makuu, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya kibali. Tunakushukuru wewe pekee Bwana, wewe mfalme wa wafalme. Tunasema asante, asante Jehova mioyo yetu. Tunakushukuru Bwana, pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa za mioyo yetu Bwana. Ni kwa uweza wako tu Bwana, si kwa akili zetu wala si kwa ufahamu wetu.
Kwa neema yako e Bwana, akili zetu hazina matunda, lakini Bwana umeendelea kutulinda na kutupigania, umeendelea kutushindia haya na yale, umeendelea kulinda afya zetu, umeendelea kuwa pamoja na kanisa lako, ulitulinda na kututetea, ukililinda kanisa lako, ukionekana e Bwana wakala kama yekekekekekekele makoko, umeendelea kunywesha makoko ya yekeshekele makorabakoko nani kama wewe
Tunasema asante Bwana. Tunakushukuru wewe Bwana, asante kwa ajili ya kutupigania Bwana, asante kwa ajili ya kutuokoa na kila vita. Pokea sifa na utukufu wewe Bwana, asante kwa ajili ya kuokoa familia zetu, asante kwa ajili ya kuokoa watoto wetu. Asante Jehova, pokea sifa na utukufu Bwana. Tumekuona katikati ya watoto wetu, tumekuona kwenye kwa waume zetu, tumekuona katika masomo maisha yetu. Umefanya mambo makubwa katika maisha yetu. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana. Tunakushukuru wewe Baba, asante Bwana, asante Jehova. Pokea sifa wewe Bwana.
Shekele pateke
Rimandaraboshiribodolobosi rikamainarabosiriboshandarabosi.
makoko yekeke
Sifa na utukufu ni kwako wewe pekee. Tunakushukuru wewe Mungu Baba, ni wewe Jehova Bwana, hakuna mwingine kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe Jehova.
Ramazandelia Evito Jaduna Antela Kadia Rapazanda Rababasia
Inua kinywa chako mtumishi, inua kinywa chako mtumishi wa Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ukuu wake, mshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, mshukuru Mungu kwa kukuamsha salama.
Lebezete Labayande Majata Radozina Ante Lasuta Blagena Junamana Bazika Azizo Jadima Majata Rabazeta Likana Mayanda Repoko Zatayando Majete Bebe Rikozata Rabazetayando Maraluto Braniza Abela Lapayanda Rababasata Lepayanda Rabosita Bajito Taraba Lepepelina Mande Majeta Mapoko Rabasata Lajetebe Rabarasita Yamanakuja Evito Paradi Lebenunto Branizi Antaya Makonda Blagide Shapayanda Rabilovera Razetelebedi
Tumelala wengi, lakini wengine wamelala mauti. Wewe umeamka salama, si kwamba wewe ni mtakatifu sana, bali ni kwa neema tu. Mshukuru Mungu, sema asante mbele zake. Mshukuru kwa ajili ya matendo yake makuu, mshukuru kwa ajili ya uzima. Usiangalie changamoto gani ulizopitia, achilia sifa na utukufu kwa Mungu. Sema asante mbele za Mungu, mshukuru kwa ajili ya yote aliyokutendea. Ni mengi aliyotenda mbele zako, haijalishi unapita katikati ya mapito, lakini kuna vitu vingi ametenda katika maisha yako. Hata uzima tu, rudi kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya uzuri wako. Ni wewe uliyeketi makuni kwako Bwana, ni wewe pekee ndiye unayestahili, hakuna mwingine kama wewe.
Lapatayande Majanda Rabazeta Leguna Manda Barasko Ripayanda Rapazete Lababasuta Rabazeta Shakana Manda Rapazita Yando Aliapa Rapazanda Rabosata Labane Likota Jupraniza Abalabide Raduja Aveta Rabasaya Likatayanda Rapakazata Raba Rapokozuta Rabazeta Majanta Rapokozuda Majino Obenta Kaduze Rapata Zante Daduza Yetana Manda Rapakazaya Lekete Mando Rokozia Bajito Ovantara yetu Bwana, tukakone wewe katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, ukatamalaki mahali hapa na nguvu zako.
Asante Jehova, asante kwa sifa za mioyo yetu. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya familia zetu. Pokea uwepo wako mahali hapa. Tunakuhitaji Bwana, tukuone Baba, tunahitaji nguvu zako. Roho wako Mtakatifu akashuke mahali hapa, akaseme nasi wakati huu, akaseme na mmoja mmoja. Tunakushukuru wewe Mungu Baba, asante kwa ajili ya wakati huu Bwana. Tunaomba ukaendelee nasi Bwana, tunaiweka mikononi mwako ibada ya leo. Kila kinachozuia kwa ajili ya ibada tunakikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Taji ukuu wako Bwana, ni wewe pekee tukuone wewe, kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Kila nguvu za giza tunazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hema hii Bwana ikajawe na nguvu zako, hema hii Bwana ikajawe na uwepo wako, hema hii Bwana ikajawe na ukuu wako, katika jina la Yesu aliye hai.
Lolote linalozuia Bwana tunalikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, tunahitaji tukuone wewe Bwana, tunahitaji tuone matendo yako makuu Bwana.
Hema hii Bwana ikafurike na nguvu zako, hema hii Bwana ikafurike uwepo wako Roho Mtakatifu, hema hii Roho Mtakatifu ikafurike na wewe katika jina la Yesu aliye hai.
Tunakuombea, tunakualika wewe pekee Bwana, tunaalika malaika zako wakashuke mahali hapa wakatuhudumie Jehova. Tunahitaji tuhudumie Bwana, tunakuhitaji asubuhi ya leo Bwana.
Rapata zanda rapokozia bajete manto bradiza ya parata mande rapakajanda rapokozane majete manusko valianta rapada jenta blagadosha katika jina la Yesu aliuskabena rapakashuda bente raduva ateskavana majetete poro tusata yakana mande repo riba shatarabasaya
Ibada hii ikawe ni ibada iliyopendeza mbele zako, ni ibada ambayo iko yenye ukusifu wewe Bwana, tukakusifu katika roho na kweli. Tunakusihi Baba ukawe mahali hapa, tunaalika nguvu zako wewe pekee, maana ni wewe tunahitaji tukuone wewe Bwana, tunakuhitaji pekee Bwana, tunakuhitaji tukuone asubuhi ya leo. Nguvu zako zishuke mahali hapa, Roho Mtakatifu shuka tuhudumie asubuhi Ya ibada Bwana, ni asubuhi njema Baba, tuguse Bwana, usinyamaze asubuhi ya leo Bwana.
Rashete kadua majanta rapasata yetete boskavana majete boria sata katika jina la Yesu aliye hai, kupitia ibada ya leo eporapa seteboa rimana rapasata shekete peladusa rapayana rabaseta likoto santa rabadisa ashete kwantema majata rabasete likoyanda rabasata yandereboso rababaseteria majanda rapokoso ledede sutayande mashanta rabasika yadege boskovina yazinti evintaradise yatarabile cha juu zaidi katika jina la Yesu aliye hai.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu shuka Bwana, tunakuhitaji tukuone Bwana, tunahitaji uwe pamoja nasi, atuhudumie katika ibada ya leo. Tunahitaji tumuone yeye pekee, tunahitaji tumuone yeye pekee, tunakuhitaji wewe pekee Bwana. Rimanda raboshondorobosika rikamanda rabosindoroboshanda rabosika rikamainda rabosendoroboshanda rabosika lakamainda rabosendoroboshanda rabosika. Tunahitaji tukuone Bwana, tuguse asubuhi ya leo, nguvu zako zikashuke, nguvu zako ziwepo mahali hapa, tuhudumie Jehova Bwana, tunahitaji wewe pekee Bwana, tunahitaji utuhudumie.
Rapata shanda rabo rifata palakisa ajeto bladiva na maya rimanasko veledida rapata shanda rabaseta.
Roho Mtakatifu kashuke, maana wewe ndio mwaminifu. Tunahitaji utuhudumie asubuhi ya leo, usipite Bwana, Bwana, badilisha maisha yetu, badilisha huduma yetu kupitia ibada ya leo.
Vile ambavyo unatamani akubadilishe, mwambie Bwana kupitia ibada ya leo, natamani kubadilika, natamani kupanda levo, natamani kupanda levo katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Tubadilishe Bwana, tubadilishe Bwana, tuhudumie tubadilishe Bwana, tubadilishe katika kuomba, tubadilishe katika tubadilishe maisha yetu Bwana.
Kama kiuchumi, mwambie Bwana natamani kupanda levo katika jina la Yesu aliye hai.
Tunahitaji tukatamani wewe Bwana asubuhi ya leo Bwana, utubadilishe.
Kama ni hatua ya kuomba, mwambie Bwana natamani kupanda levo katika jipanda shadusa rakatayanda rabasaya.
Tunahitaji Bwana, tuinue katika uchumi, tuinue katika huduma, inue Jehova Bwana.
Kama ni katika masomo, mwambie Bwana natamani kupanda levo. Kama ni katika kazi, mwambie Bwana natamani kupanda levo.
Tunatamani Jehova tuinue, tunatamani tuinue Bwana.
Kwangu na Mwokozi aliniokoa, sasa nakupenda. Yesu nakupenda, umali yangu anasa za dhambi sitaki. Tenzi namba 50. Na Mwokozi aliniokoa, sasa nakupenda. Sasa nakupenda Bwana, sasa nakupenda. Sasa nakupenda kuzidi. Oh, Bwana nakupenda, sasa nakupenda Bwana, sasa nakupenda. Oh, hallelujah. Nakupenda kuzidi dame uhai wangu ukanitoa sasa Bwana, sasa nakupenda, nakupenda Bwana, sasa nakupenda. Oh, hallelujah. Nakupenda kuzidi. Oh, sasa nakupenda, nakupenda Bwana, sasa nakupenda. Hallelujah, sasa nakupenda kuzidi.
Sasa nakupenda, nakupenda. Bwana, Bwana wangu, Bwana. Sasa
Sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali nimefika nimeona uzuri wako, na sasa ninasema wewe Ebeneza.
Nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mimi mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe Ebeneza.
Nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali nimefika nimeona ukinipigania, na sasa ninasema wewe Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe
Wema Ebeneza, wewe
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza,
Bwana wewe, oh wewe, wewe, oh wewe,
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza,
Bwana wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni
oh wewe, Imba wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni
Yesu wewe, One, two, three, one, two, wote. Ay. Si, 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 si. One, two, tena. Ruka, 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 ruka. Tunaenda wote. Twende wote namna hii. Zunguka, zunguka mbele za Bwana. Ay. Ay. One, two, let's go. Siwaone watu wanaomchezea Bwana. Hey. Yeah. Tunakwenda wote namna hii. 1, 2, 3. Sikia. Yesu. Aye bandarapoto sayana. Yesu, Yesu. Tunakuita asubuhi ya leo Yesu. Mwite kwa sauti kwa kumaanisha. Ripata zupane. Yesu, Yesu. Soma ya narabasika mandaradusa.
Aye prakatuskate.
Yesu.
Pala gibra gazude jalima zabrakatina habele kezu rante paramasto bene abarikaduza rentasto barabande rebeberia sapa rante de dira rapase pala basto pela jande bragazini bragazobra rante paramaso padai jande baradiba zobra kade jante palamasto pere de besata heishaka paramasata heita paramasata pai heisha palamasita pai ripa papa papa rapa papa papa jata parabai mezizi bakata masika parama meishanda rabababa repa papa papa janta parama sapaya heita baraba shebrakade
Ripotuska. Setetaradi. Pasantaradise. Satopayana. Lekezetepe. Rabasikatamino. Shababababababababa. Retetetete. Sikayana. Sikatapaya. Ripotosaya. Masiko pladiza. Robosaya. Bwana, kuna jambo usiloliweza. Bwana, tuna yelebosa.
ripaseketa ramaseketa jante peri barakate pakatisha maikasuze pele tanta paramasia rante pele debo shanda bararia jandinda ragazubra katia.
Ribosata. Yelelesa. Masuzo. Masupla katapita negole. Satapayanoma. Repete sakai.
Hakuna jambo gumu ambalo Mungu haliwezi.
Suta. Sha.
Hakuna jambo la kumshinda Bwana. Endelea kumlazimisha Bwana kwa maneno yako.
Satapakuate. Satapaka.
Mwambie Bwana, hakuna linakushinda.
Ya.
Uchumi wangu haujakushinda, afya yangu haijakushinda, maisha yangu hayakujakushinda.
Satapalada. Satebe. Ripotos.
Hey kapara masaka manta bararia sataya manderebe jabra kadina jalimanderebe jabra mekasto pala masika heita paramanderebe zibra maziza kaparakatida janta parakatida pai jante kaparikatina maika japarigatina makazibra katematea maika paramakazura maika taramasita janderiga banderebeda maika baba baba bo maika barabashata meida dadaria sata eishata paraba maika dadadaria janda rabababadua maika shakatina jante pererebo maishanderebezaya elama kozada mekara mazabradia lenta bragazina braya jante kiri bragazibradia rante da barima sabaida jalima baragatina kazuza rekazo pala makatina jantida barangatina jintika baranga suda maikatita pakatina jante pili bata paramaya elikazo baya jante kiri baka ela kazuza maikazuza makazina pale ela kazuza maikazoza paramasika lante pererebe shanda baradia rapapa janta paradabo jande rebebebebe jidiridianda makaziza makazika paradaya jante perebezita jinda paragatina mekazuza pate ripakazuza makazuza paya heragatuza paya maikatididia jalima baba.
Sasunamane. Ripotuska. Azonobos. Rababa. Dadadada. Bes. Adonono sapa. Repoto. Rapasa. Yekanoka. Andarabasio. Yenediano. Rabasite. Yana. Tetekepe. Tusa. Rabasata. Pepe. Radisai. Andorobo. Sadamele. Ribasia. Satapladia. Rebo. Ripabadosa. Shetedepe. Ribobo. Kapaladi. Zemita. Zafadia. Ribobos. Adepe. Sida. Arido Satayana. Karabosata. Imba kwa kumaanisha mbele za Bwana.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo. Je, kuna neno, je, kuna neno.
Yes. Mwambie Bwana kwa kumaanisha. Weka imani mbele zake.
Kuna upako wa uchumi siku ya leo. Malaika wa uchumi wako mahali hapa siku ya leo kukuhudumia. Malaika wa uchumi wako mahali hapa siku ya leo kukuhudumia. Anointing ya mafanikio iko mahali hapa leo kukuhudumia. Mwambie Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu.
ninaomba uitakase mikono yangu kwa ajili ya mafanikio.
Naomba itakase mikono yangu kwa ajili ya mafanikio.
Nipake Mafuta mabichi,
Nipake mafuta mabichi,
mafuta ya mafanikio, mafuta ya ubora.
mafuta ya mafanikio, mafuta ya ubora.
Chochote mikono yangu itafanya
Chochote mikono yangu itafanya kikafanikiwe, kikaongezeke, kikainuke katika jina la Yesu.
kikafanikiwe, kikaongezeke, kikainuke katika jina la Yesu. Na kila roho mchafu anayezuia mafanikio yangu, anayeshikilia uchumi wangu, kuanzia leo aniachie katika jina la Yesu.
Na kila roho chafu anayezuia mafanikio yangu, anayeshikilia uchumi wangu, kuanzia leo aniachie katika jina la Yesu.
Roho ya umaskini iniachie katika jina la Yesu.
Roho ya umasikini iniachie katika jina la Yesu.
Laana ya umaskini iniachie katika jina la Yesu.
Laana ya umasikini iniachie katika jina la Yesu.
Na kila uchawi dhidi ya uchumi wangu leo ninauvunja, ninauvunja, ninauvunja katika jina la Yesu.
Na kila uchawi dhidi ya uchumi wangu leo ninauvunja, ninauvunja, ninauvunja katika jina la Yesu.
Anza kumsihi Bwana kwa habari ya uchumi, upako wa mafanikio kwa mahali hapa, malaika wa uchumi wako mahali hapa leo kukuhudumia.
Rapata zakapa yeshete paria rapa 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 yekabarados yesete palakuska rababababos libayantaraboska panamane taramantelebo rakasai asom
Japapapapapapapao ripaseke taparadia jante paragapena zuza pai lezuza barakatina repapapapa Yesu mashakata paragadia lipakaseka paradabosikataya mesikataramasita bababababusha jande rebekida bragatu jale bakli pande sebragatuza rebabababa sekaparade jali brande rebezabrakadus
kakatu shatapapete asupakatakuska ripapatasai yakantame baruaskapele ripasata shatepepenta ripasata kaya arapokosamini rapasata kapia rikosata rabada jataraduskamente rapasata kapini aropoto sataya repepete rikosataya nasuzuosata
Jaramakato Jebraka zibrakate paridai rante berede besha pabababu rante kidi braka zibrante beredia jante berikada brakatina ziza kaparakatua makasi kalabar mezizi babababa jali brande rebeza brakatina eradia kuzebrakatina parakatina jalimande rebeza brakatezo mante lebrakade barikida jante lebrakaze brakatina jalimande rebebenia siza ramasto paramasika parabai jilimande rebante beredia siza lezizi makande rependa supadai lezande kizabra katina abela kazo maingri gazo prakadei masuta paramasita janderiga prakatina jibaba babai mezizi bakarabazua sade brande rebezibrahai erianda rabakazobra katina karima sopar zibradia sopaya. Baba, tunakushukuru. Yesu Kristo, tunakushukuru. Wewe ulifanyika kwa maskini, wewe ulifanyika kwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Lizande kibraka zobra kadina remasto beni abrakatina o lezizi makabarakatina abebelika zuza badia. Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Maijinta parakatina helania kuzipa barakadua jalimande rebebenia ziza brakatina heria kazuzu makaparakatina oria sanda bababuda lente braka zobra kadebania sida soka parama kazida lezizi makabarakatina pa. Pokea utukufu na heshima e Bwana, pokea heshima na mamlaka na azama e Bwana. Sisi tunashuka e Mungu, tunashuka, wewe uinuke, wewe uongezeke. Tunapotea, wewe uonekane. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Bwana wetu, wewe ni mwamba wetu. Tunakuinua Bwana, tunakuabudu Mtakatifu, tunalitukuza jina lako. Masikatalamasita lezobrakade barabasuta lezida brande rebejobra mezizi mabababarakadu erianda rabababante peredia sataya erianda rabakazuzo makadina oria sanda rabakazuzo oria sikanda rabazibradia sataya. Heshima, mamlaka na zamani zako Bwana. Peke yako Mungu umestahili, peke yako wa kuabudiwa, peke yako wa kusujudiwa, peke yako wa kusifiwa, peke yako wa kuinuliwa.
Ni wewe peke yako mtakatifu, ni wewe peke yako Mungu mwenye nguvu, ni wewe peke yako Jehova Jireh, ni wewe peke yako El Shaddai, ni wewe peke yako Jehova Shammah, ni wewe peke yako Jehova Elohim, ni wewe peke yako Jehova Adonai, ni wewe peke yako Jehova El Shaddai. Oria Sanda Barakatina, Rebaso Paramakatina, Erianda Rabakaduza, Sharianda Rabababida Soka, Oria Sanda Rabakida Rabiaso. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Somebody shout hallelujah.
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 Give me J
J
E S U S Whom do we have?
E S U S. Jesus.
Whom do we have?
Jesus.
There is fire in the name of There is power in the name of Healing is the name of Deliverance is the name of Prophetic is the name of Somebody celebrate Jesus.
Jesus. Jesus. Jesus. Jesus. Jesus. Yes, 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 yes.
Yes.
G G G G G
Jesus.
G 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
Jesus. Jesus.
Jesus.
Yeah, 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 yeah.
Yes.
Yeah, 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 yeah.
Yes.
Yeah, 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 yeah.
Yes.
G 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
Jesus.
Jesus.
G G G G G G Somebody celebrate.
Jesus.
Yes. Yes.
Yes, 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 yes.
Yes, yes, yes,
Mungu abariki sana praise team. Naomba mgeukie jirani yako mpe 5. Mgeukie jirani yako mpe high five. Mgeukie jirani yako mpe high five, alafu mwambie jirani umependeza sana. Umependeza sana. Nisaidie kusalimia watu watano kwa kuwapa high five. Waambie jirani umependeza. Umependeza. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kubwa kukuona tena siku ya leo ukiwa umekuja kuhudhuria pamoja na sisi kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza sana Mungu kwa ajili yako. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa. Si jambo dogo, si jambo dogo kuwepo nyumbani mwake siku hii ya leo. Ni neema yake na ni kwa rehema zake tu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba mgeukie jirani yako, mwambie Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo anakupenda na yuko mahali hapa leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru sana praise team kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Ninawashukuru wapigaji kwa kazi nzuri, lakini pia namshukuru kila mmoja mmoja kwa nafasi yake ambayo ana pray. Mungu awabariki sana. Basi bila kupoteza muda, niombe mashemasi mnaweza mkatugawia bahasha kwa ajili ya ibada ya matoleo. Na tukiwa tunajiandaa kwa habari ya ibada ya matoleo, naomba nikaribishe watu wachache ambao wana ushuhuda. Biblia inasema walimshinda kwa neno la ushuhuda, kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda wao. Nikuombe kama kuna mtu ambaye una ushuhuda, una jambo ambalo Mungu amekutendea, unatamani kushuhudia matendo makuu mbele zake, kwa uharaka kabisa naomba tupite mbele, alafu kila mmoja Tutakwenda kumshuhudia Bwana jinsi ambavyo ametutendea. Unapomshuhudia Mungu unaonesha na unakiri kwa kinywa chako ya kwamba yeye ndiyo amefanya. Kwa hiyo unampa nafasi Mungu ya kufanya zaidi, lakini pia unawajenga wengine kumwamini Mungu. Kuna wengine wamekata tamaa, kuna wengine wamezimia mioyo. Wanapoona kuna jambo ambalo Bwana amekutendea, basi mioyo yao inatiwa nguvu, mioyo yao inapata nguvu, inapata faraja, inapata imani ya kumwamini Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama kuna mtu aina hiyo, naomba upite mbele mara moja. Kama kuna mtu na ushuhuda mpya ambao Bwana amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaandaa sadaka yako, naomba nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha watu ambao ni mara yao ya kwanza kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu pamoja nasi, tunapenda sana wageni na tunafurahi kujumuika pamoja nawe kumfanyia Mungu ibada. Ninaomba kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukanyosha mkono wako namna hii, ukaupunga namna hii mkono wako, kama ni mara yako ya kwanza kujumuika pamoja na sisi. Lakini pia kama umewahi kuja lakini ukapotea siku nyingi kidogo, na umekuja tena unatamani uweze kutusalimia, naomba upunge mkono namna hii tukupe nafasi ulisalimie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba watumishi wa Mungu tuwaone watu ambao wanatamani kutusalimia kwa haraka kidogo, ili kumfanyia Bwana, na tukiwa wote tunafahamiana na tukiwa wote tuna furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen. Kwa majina naitwa Jennifer John. Namshukuru Mungu nilifika hapa mwezi wa 5, ndio nilikuwa nimemaliza shule, nilikuwa nimeenda nyumbani. Lakini nilijua sitarudi, lakini kwa neema ya Mungu nimerudi, tutakuwa pamoja mpaka mwezi wa 10. Nawapenda.
Amen. Mshangilie Bwana kwa ajili yake. Kuna mwingine ambaye anatamani atusalimie kanisa? Basi kama hapana, naona wengi ni wenyeji. Tunakukaribisha sana Jennifer. Jennifer ni mwanangu, amemaliza form 6, nadhani wengi tunamkumbuka, alipita mahali hapa mwezi wa 5. Lakini Mungu amempa neema tena ya kuwepo Shinyanga, kwa tutakuwa naye kwa kipindi fulani. Tunakupenda sana Jennifer na tunakukaribisha. Tunafurahi sana kujumuika pamoja nasi na tunafurahi sana kutuamini na kujumuika nasi kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, karibu sana. Basi bila kupoteza muda, ninaomba kila mmoja tuandae sadaka zetu kwa ajili ya kumtolea Bwana. Kanisa hili tunaamini katika utoaji, tunaamini katika utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakuletea somo ambalo lina kichwa kinachosema kanuni za mafanikio ya kiuchumi. Ni somo ambalo tumeanza nalo wiki iliyopita, lakini nimeona kwamba tulimalizia, tukulimaliza vizuri. Tulimalizie, ni somo muhimu na ni somo zuri sana. Unajua kama kanisa kuna baadhi ya maeneo ambapo tumekosa ufahamu au tumeshindwa kutambua nafasi zetu na wajibu wetu. Hivyo tumemfanya shetani aonekane na nguvu, aonekane ni mahiri na ni bora kuliko watu wa Mungu. Duniani tupo, lakini mifumo yote ya duniani inaongozwa na wengi au watu wengi ambao hawamjui Kristo. Ukiangalia ulimwengu wa afya, shirika la afya duniani lipo chini ya mamlaka, lipo chini ya watu ambao hawamwamini Yesu Kristo, na wakati mwingine wanamdhihaki kabisa. Ukiangalia siasa, eneo zima la utawala wa dunia lipo chini ya mikono ambao hawamwamini Kristo. Viongozi wetu wengi tulionao ni watu ambao hawamwamini Kristo, lakini ndio wanatuongoza, ndio wanatutungia taratibu na kanuni mbalimbali, ndio wanaotutengenezea madawa na kutuletea chanjo mbalimbali. Yote haya ni kwa sababu Kuna eneo moja ambalo wameliwini. Kuna eneo moja wameliwini. Kwa sababu Biblia imetaja kuna vitu viwili ambavyo ni majibu. Biblia imesema Yesu ni jibu, lakini pia Biblia imesema pesa ni jawabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu wenzetu wa upande wa giza walifahamu kwamba hapa duniani tunaye Yesu Kristo ni jibu la mambo yote, lakini pia duniani tuna pesa ambapo ni jawabu la mambo ya duniani. Kwa hiyo kuna mambo hapa duniani hayahitaji maombi, yanahitaji pesa. Mtu hana pesa ya kula, mtu hana chakula, maana yake anahitaji pesa. Akiwa na pesa anakula, hahitaji maombi. Mtu hana mtaji wa biashara, anahitaji pesa. Akipata pesa atafanya biashara. Mtu hana nyumba, anahitaji pesa, hahitaji maombi. Kwa hiyo mfumo wa duniani ulitengeneza pesa kama mfumo wa mabadilishano. Na kwa kujua hivyo, mfalme wa anga, yani shetani, pamoja na watu wake waliliteka ili eneo mapema, na kupitia uchumi wanatukontrol na kutuongoza watakavyo. Kwa ili sisi wa Kristo tuwe na matokeo, tuweze kuigusa na kuipindua dunia, ni muhimu pia tukajua kanuni za kimungu za mafanikio. Ni muhimu kama Kristo tukawa na pesa, tukawa na mafanikio ya kiuchumi, kwa sababu hata injili inahitaji pesa. Biblia inasema watendaje wasipopelekwa? Ni mizuri kama nini miguu yao waenezao habari njema, lakini watendaje pasipo kupelekwa? Injili inahitaji gharama. Kwa hiyo kama kanisa tunahitaji kuwa na uchumi, tunahitaji kuwa na mafanikio ili tumtangaze Yesu tuliye naye, kwa sababu wenzetu wanatangaza mambo yao, nyimbo zao zinapigwa kila kona, redio nyingi na TV nyingi zinamilikiwa na watu wasiomwamini Yesu Kristo, wanapenyeza vitu vyao. Sasa hivi kuna katuni za kutosha ambazo zina maadili ambayo sio mazuri, lakini kwa sababu wana nguvu ya pesa wameweza kupush na imetufikia kote. Tuna chanjo mbalimbali tumezipokea, tunawapa watoto wetu, tuna madawa mbalimbali tunatumia. Kwa sababu ya nguvu ya pesa inakulazimu wakati mwingine unaumwa, unajisikia una kichwa kinauma, inakubidi utumie Panadol ambayo imetengenezwa na mtu ambaye hana Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine anaweza akatumiwa na shetani kuweka ajenda yoyote. Wengi tumechanja chanjo mbalimbali. Kulikuwa kuna chanjo za corona ambazo zimekuwepo 2020. Sasa hivi kuna maneno mengi, wengine wanasema chanjo zile kuna vitu fulani waliviweka ndani ya vile chanjo ambavyo vinasababisha hali fulani ya udhaifu na kubadilisha vinasaba vya binadamu, lakini pia vinasababisha vinazidi kuongeza vinachochea hamasa ya ngono za jinsia moja. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mbalimbali yanafanyika. Vyakula vingi ambavyo tunavitumia, vyakula vingi ambavyo watoto wetu wanatumia, vyakula vingi ambavyo tunavinunua viwandani vina madhara ya kiafya, kwa sababu kuna kanuni za kimungu kwa habari ya chakula ambazo Mungu alitupa kwa ajili ya kula na kustawi miili yetu. Lakini kwa sababu ya science na mabadiliko ya teknolojia, kuna namna tumebadilisha mbegu mbalimbali tulizokuwa nazo, tumezibadilisha na zimekuwa artificial. Kwa hiyo zinatupa mazao, zinatupa vyakula, zinatupa matunda ambayo kiuhalisia sio sahihi, sio pure, sio halisi kwa ajili ya ulaji. Kwa hivyo vyote hivi, kwa sababu hatuna nguvu ya pesa, inatulazimu tuvitumie. Inatulazimu tuvitumie. Kama kanisa tunahitaji kuwa na nguvu ya pesa ili tumtangaze Yesu Kristo, ili tuambie ulimwengu mzima kwa habari ya Yesu Kristo tuliye naye. Tunahitaji kuwa na uchumi, tunahitaji kuwa na mafanikio ya kipesa. Mitume alimuuliza Yesu Kristo, wakamwambia Yesu Kristo, tumeacha vyote, tutapata nini? Yesu Kristo akamwambia, mtapata mara 100 duniani na mtapata uzima wa milele mbinguni. Maana yake ni mapenzi ya Mungu pia ndiyo duniani tunapita, lakini ni mapenzi ya Mungu ukiwa duniani upate mara 100. Ni mapenzi ya Mungu ukiwa duniani usiwe na umaskini. Ni mapenzi ya Mungu. Ndio maana Kristo alikuja akafa. Alipokufa, na ni moja sababu nyingine aliyokufa, Biblia inasema alichukua umaskini wetu ili sisi tuwe matajiri. Yesu amekuja duniani, aliishi akiwa hana pango, hana nyumba, hana mahali pa kuweka kichwa chake.
Aliishi maisha ya kimaskini ili mimi na wewe tuwe na mafanikio. Kuna wengine hawaamini katika mafanikio, lakini Biblia inatuambia Ibrahimu ambaye ni rafiki wa Mungu alikuwa ni mtu tajiri. Biblia inatuambia mtu ambaye ni tajiri hajawahi kutokea duniani tajiri kama yeye, Mfalme Suleiman, ni mtu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila tulicho nacho duniani kimetoka kwa Mungu, na ni Mungu ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Mali na fedha ni mali yake. Kwa kama Wakristo na kama kanisa, hili eneo tunapaswa kuliteka. Sasa hili eneo tumekuwa nyuma, tumekuwa tukipiga injili zingine, ndiyo ni muhimu, lakini pia na hili eneo ni muhimu tukajifunza, kwa sababu kwenye hili eneo Mungu hatumii maombi. Mungu ametupa kanuni za mafanikio. Kwenye hili eneo hatuapply maombi. Eneo la mafanikio linatumia kanuni za Mungu. Kama Biblia inavyosema, Mungu anaonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Kwa hiyo kwenye eneo la mafanikio ni Mungu amewekea kanuni dunia. Yeyote atakayetii na kuzielewa kanuni hizo atapata mafanikio. Haijalishi ana Yesu, haijalishi hana Yesu. Ndio maana Waislamu wana mafanikio, matajiri kibao Warabuni pale. Kwa sababu gani? Kuna kanuni za kiuchumi zimewekwa duniani. Haijalishi mtu awe ni wa shetani, kuna kanuni akizielewa na kuzifuata anakuwa na mafanikio. Sasa natamani kanisa pia tusiwe nyuma, tuwe tufahamu kanuni hizi. Maana Biblia imesema katika Yohana 3 ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Maana yake Mungu anatamani uwe na mafanikio kwenye kila sekta. Uwe na mafanikio ya kiroho, uwe na mafanikio ya kifamilia, uwe na mafanikio ya kiuchumi, uwe na mafanikio kwenye kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Kama ni mambo yote, maana yake hata uchumi ni moja ya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo ninaomba nikufundishe baadhi ya kanuni ambazo zitakusaidia kwa habari ya kuteka ulimwengu wa uchumi. Uchumi ni ulimwengu. Uchumi una ulimwengu wake, una kanuni zake, una principles zake. Usipozielewa hautakuwa na mafanikio. Yesu utakuwa naye, mbinguni utaenda, lakini mara mia ya duniani unaweza ukaikosa kwa sababu hujui kanuni. Biblia inasema mwenye haki anafunguliwa kwa maarifa. Mwenye haki anafunguliwa kwa maarifa. Kuna vingine hutaji kuombewa, unafunguliwa kwa maarifa. Kama uchumi, roho ya umaskini ni moja ya smart spirit, ni moja ya roho ambayo iko very smart. Haitoki kwa maombi. Roho ya umaskini sio roho ya kukemewa. Umaskini achia katika jina la Yesu, unaachia. Hapana. Ni spirit ambayo iko very smart. Ni roho ambayo iko very smart. Ni kama roho ya udini. Roho ya dini yenyewe ni roho ambayo iko smart. Hizi roho zinahitaji maarifa. Unafunguka kupitia maarifa. Ukiwa una maarifa unaweza kubaki vile vile. Kuna Wakristo kibao wana upako wa kutosha, wana Mungu vya kutosha, wanaomba vya kutosha, lakini ukiangalia maisha yao yanatia huruma. Yaani yalete ushuhuda kwa Mungu. Wamekuwa ni ombaomba, wamekuwa ni watu ambao wamezalaulika katika jamii kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi. Leo nakufundisha mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, natamani tuwe ni kizazi ambacho tuna Yesu, tunaye Yesu moyoni mwetu, lakini tuwe na pesa mifukoni mwetu, tuwe na akili katika vichwa vyetu, ili tumtangaze Yesu kwa nguvu zote. Kwa kutumia pesa zetu tumtangaze Kristo. Kwa kutumia kila tulicho nacho tumtangaze Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili 10:11. Wakorinto wa pili 10:11. Hapo ndo tulipoishia Jumapili iliyopita. Tunajifunza kwa habari ya kanuni za uchumi. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 10 mpaka wa 11. Naomba mtumishi wa Mungu tusomee, tuanze kujifunza kwa habari ya kanuni kadhaa. Leo nimekuongezea kanuni kadhaa za mafanikio. Na imani kabisa ukizifanyia kazi kuna mahali utaenda kiuchumi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Biblia inasema,
Biblia inasema
na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda
yeye ampaye mbegu mwenye kupanda
na mkate uwe chakula,
na mkate uwe chakula,
atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha,
atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha.
Maanake Mungu huwa anatupa mbegu, anampa mbegu anayepanda na anampa mkate uwe chakula. Yeye kazi yake anazidisha mbegu alizokupa. Kwa hiyo hii ni kanuni ya Mungu ya mafanikio. Tumejifunza wiki iliyopita katika Mwanzo 8:22. Amesema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno hayatakoma. Maanake ili upate pesa, ili uwe na mafanikio ya kiuchumi, lazima ujifunze kupanda. Hii ni kanuni ambayo Mungu ametupa. Yaani hauombi pesa zikatokea, no. Unapanda. Kuna something lazima ufanye. Kuna kitu cha kufanya. Lazima uue kitu. Kama ambavyo mkulima anapanda mahindi, anaua mbegu ya hindi inaenda ardhini, inaoza, baadaye inachipua, inazaa punje elfu. Amepanda punje. Mungu ametupa duniani. Kazi ya Mungu ni kuzidisha mbegu, lakini wewe kazi yako ni kupanda. Tukajifunza kwamba katika uchumi wote ambao Mungu amekupa, uchumi wote ambao Mungu amekupa, uchumi wote ambao Mungu amekupa, kunakuwa kuna mafungu mawili. Sawa? Tunasema kuna mbegu, kuna mbegu, lakini kuna mkate. Uchumi wote ambao Mungu amekupa huwa kuna mbegu na kuna mkate. Maanake kuna kiasi ambacho mkate ndo chakula, ni kitu ambacho kwa ajili ya matumizi yako. Biblia inasema baba yenu anayajua mnayo yahitaji. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine mtazidishwa, kwa maana baba yenu anajua mnayo yahitaji. Kwa Mungu anapokupa huwa anakupa sehemu ni mkate, anajua unahitaji kula ili upate energy, ili utembee, ili upumue, ili uishi, unahitaji ule upate energy. Maana energy ndio inakusaidia kufanya mambo yote hayo, na Mungu ndiye aliyekuumba kwa staili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika fungu hilo linalokupa kuna sehemu ambapo ni nini? Ni mbegu. Mbegu hii ndio inakufanya wewe kuendelea kuzaa. Kwa maana Mungu amesema yeye huongeza mbegu zetu, huongeza uzao wa mbegu zetu. Sasa hapa ndipo wengi tumekwama. Wengi tunachokipata tunaamini ni mkate. Tunakula tunachokipata. Tunakula chote tunachokipata. Maana yake chote tunachokipata kwetu sisi ni mkate. Hatuachii mbegu. Na hapa ambapo ndipo tunapopishana mitazamo. Kuna maskini na kuna tajiri. Tajiri yeye mentality yake au mtazamo wake ni kwamba anapopata kitu anachowaza cha kwanza ni namna gani nitakiongeza nilichokipata. Huo ni mtazamo wa tajiri. Lakini maskini akipata kitu anachowaza ni namna gani ninakitumia hiki kitu. Yaani maskini ukipata pesa una tayari matumizi kibao yanakuja, nguo zinakuja, vyakula vinakuja, matumizi mengine yote ambayo yana msingi yanakuja. Hakuna wazo la kuachia kwa ajili ya kuwekeza na kuendeleza mbegu. Hapo ndipo maskini na matajiri wanapotofautiana. Unapoona leo kuna mtu tajiri, kuna kampuni ambayo imekuajiri na wewe ni mfanyakazi wake, maanake huyo mtu kuna namna, kuna wakati alijinyima akakula kila alichokipata chote, kuna kiasi alikitunza kwa ajili ya kuwekeza kama mbegu, na Bwana akazidisha mbegu yake. Ndio maana leo amekuajiri, ndio maana leo ana kampuni. Kwa hiyo usipojifunza kwamba kuna mkate na kuna mbegu katika uchumi, utabaki kuwa hivyo maskini na utamlaumu Mungu, na Mungu atakwambia mwenye haki wangu anafunguliwa kwa maarifa. Ukikosa maarifa unaweza kuwa maskini, mbinguni utakwenda kwa sababu unaye Yesu, lakini mafanikio ya kiuchumi utayasikia. Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunza katika mkate. Katika mkate maana yake ndio matumizi yetu. Katika mkate hapa tuna matumizi, si ndivyo? Tuna matumizi yetu, mahitaji ya msingi, mahitaji ya msingi. Kuna mahitaji ya msingi, mahitaji ya msingi au needs, vitu ambavyo ni lazima uwe navyo. Lakini kuna mahitaji ambayo sio ya lazima, mahitaji ambayo sio ya lazima. Sasa wengi katika mkate au katika fungu la mkate au fungu letu la matumizi, Tunawekeza sana pesa yetu katika mambo ambayo sio ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo ni ya lazima. Yaani wewe ili uishi unahitaji kula, unahitaji uvae, unahitaji uwe na makazi na mambo mengine mbalimbali. Lakini huwa kuna mahitaji mengine ambayo sio ya lazima. Haya ni matamanio. Haya sio lazima uwe nayo. Hata ukikosa sio vibaya, kwa sababu kila mmoja unatakiwa uishi kwa kadri ya uwezo wako wa kiuchumi. Ukiona matumizi yako ni makubwa kuliko unachokipata, maana yake umeshindwa kubalance fungu lako. Wewe utakuwa ni maskini ujae, kwa sababu ukitumia kingi kuliko ulichokipata, obvious utakuwa na madeni, hautakuwa na kitu cha kutunza kwa ajili ya akiba, utakuwa ni mzigo kwa ajili ya watu wengine. Ukisikia hata mwanao ameumwa tu kidogo, utaenda kukopa kwa jirani, kwa sababu wewe kinachokuja chote ni mkate. Lazima ukubali, ukitaka mafanikio ni process, ni mchakato. Usikubali kujilinganisha na mwingine, usikubali kuishi kama anavyoishi mwingine. Unajua kwenye mambo ya uchumi tunaamini, unapokuwa kwenye mambo ya uchumi hautakiwi kuamini kama, yani hautakiwi kuwaza kwamba Yesu Kristo anakuja muda wote. Unapokuwa ukitafuta uchumi, amini kama unaishi miaka 1000. Hata leo ukifa, maana yake kuna mtu, kuna mtoto wako atalishi na kuendeleza kile ulicho nacho. Sisi wa Afrika tumekuwa ni wabinafsi. Kuna wakati tunawaza, okay, mimi nimezeeka, mimi hata hivyo nitakufa baadaye, mimi naumwa, sasa hizi mali zangu zitabaki na nani? Kwa hiyo tunajikuta tunatumia tulicho nacho chote, watoto wetu wanateseka. Wenzetu kidogo wa huko mbele wenyewe wameendelea. Unakuta mtoto anazaliwa nakuta kampuni la baba analiendeleza. Mtoto anaanza pale alipoishia baba. Sisi tunaanza, kila mtoto anaanza la kwake. Baba alipoishia akamaliza na za kwake. Amezeeka akaanza kufuja mali zote. Mtoto naye unakuja kuanza, unaanza zero. Ndio maana tumebaki tunakuwa ni wategemezi. Mzazi anazeeka, amefuja mali zote, hana nguvu. Anageuka kuwa anamtegemea tena mtoto wake. Kwa mtoto baada anapoanza kujikwamua, bado tena anakuwa anarudishwa nyuma kwa sababu ana watu wengi wamemzunguka. Kuna wazee kibao ambao wanamzunguka, wana mahitaji. Baba ni mgonjwa, mama mgonjwa, mjomba, shangazi, mama mdogo. Kwa sababu gani? Kuna kitu hawakukijua. Wao kipindi chao walikula chote. Sasa wanafanya wewe ambaye unatamani kujikwamua, unakosa nguvu ya kusonga kwa sababu mahitaji yasiyo ya lazima yanakuwa ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa narudia tu tulichojifunza wiki iliyopita, bado sijaanza kukufundisha kipya. Tukasema katika mbegu, katika fungu la mbegu kuna kitu kinaitwa kuwekeza. Sawa, investment. Katika kuwekeza tunawekeza katika makundi mawili. Tukasema mambo yote tunayoyaona yameanzia wapi? Rohoni. Lazima ujifunze kuwekeza katika ulimwengu wa roho. Wekeza rohoni, katika ulimwengu wa roho. Alafu tunawekeza katika ulimwengu wa mwili. Tunawekeza duniani. Tunawekeza katika ulimwengu wa roho na tunawekeza katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona kweli mwandiko wangu kidogo sio mzuri. Mnaona eh? Kwa hiyo tukasema kwamba Mungu, ulimwengu wa uchumi, au Mungu ametupa kanuni katika ulimwengu wa uchumi. Usipowekeza katika ulimwengu wa roho, hata kama una Yesu wako, kuna mwingine akiwekeza katika ulimwengu wa roho, hata kama ni upande wa giza, atakushika, kwa sababu ni kanuni za duniani. Mambo yote yanaanzia wapi? Kwa kama mnafanya biashara na mtu mwingine hana Yesu, lakini yeye ana mganga wake. Kila mwezi anaenda kumwona mganga wake, anampa pesa. Maana yake anawekeza katika ulimwengu wa nani? Wa roho. Wewe kama uwekezi katika ulimwengu wa roho, atakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe uliye na Yesu, Biblia inasema sisi tuliye naye ni mkuu kuliko wapi? Wa duniani. Maana yake wewe una advantage ya kuwa bora zaidi. Tukasema katika roho unawekeza katika nafsi. Alafu kile unapotoa baada ya fungu la 10 zinaitwa zabihu. Yaani sadaka unazotoa baada ya fungu la 10 ni zabihu. Hizo ndizo ambazo zinakuletea wewe matunda, zabihu. Kwa kuna kwenye kuwekeza rohoni tuna fungu la 10 ambayo inakufungulia madirisha mbinguni na linafanya Mungu anakuwa na wewe. Lakini kunakuwa kuna zabihu. Zabihu ni zile sadaka unazozitoa baada ya kuwa umetoa fungu la 10. Hizi ndizo zinazoleta matunda, zaa matunda. Hizi ndizo zinazaa matunda.
Zabihu unazotoa hizi ndo zinazozaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye zabihu tukaona, unaposema zabihu kuna sadaka, hizi sadaka za ibadani. Narudia tu kidogo kwa ufupi. Unapokuja ibadani, unapotoa kile ulichotoa na kile, kwa mfano umekuja ibadani, labda ni ibada ya uchumi, labda ni ibada ya kukombolewa, labda ni ibada ya uponyaji. Unapotoa sadaka unakuwa umepanda katika ile madhabahu, unapokea kile ambacho umekuja kumfanyia Mungu ibada. Ndio maana kila tunapokuja katika ibada huwa tuna nini? Tunamaliza ibada kwa kutoa sadaka, maana sadaka inakamilisha ibada yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa huwa kuna sadaka partners. Partners ni sadaka ya ushirika. Yaani unashiriki katika kufanya kazi ya Mungu. Kwa mfano, tumesema kazi ya Mungu inahitaji gharama nyingi. Kwa hiyo unapotoa, unapokuwa unafanikisha injili, kwa lugha nyingine unakuwa umewekeza kwa Mungu. Biblia inasema wekeni hazina zenu wapi? Mbinguni, ambapo hakuna kutu wala nondo. Kwa hiyo ukitenga fungu ukaona unafanikisha injili, unakuwa umewekeza katika ufalme wa nani? Kwa hiyo maana yake Mungu atakubarikia na kukujazi. Kwa sababu gani? Unawekeza katika ufalme wake. Tukasema katika zabihu kuna maskini, si ndivyo? Kuna maskini. Maskini. Tukasema Mithali 19, Mithali 19 mstari wa 17, Mithali 19 mstari wa 17. Kwamba amsaidiaye maskini amemkopesha. Unabidi ujifunze kuwekeza pia kwa maskini. Ni kidogo kidogo, lakini unawekeza kwa maskini. Unapomsaidia maskini unakuwa umemkopesha Mungu. Kuna yatima, kuna wajane na wahitaji mbalimbali. Yatima, wajane, wahitaji. Haya ni maeneo ambapo unaweza ukatoa dhabihu zako. Dhabihu unatoa kanisani, unatoa kwa maskini, unatoa kwa yatima, unatoa kwa wajane, lakini pia kwa wazazi. Tumesema wazazi pia wana neema fulani, Mungu aliwapa mamlaka, si ndio? Kuna baraka fulani unazipata kwa wazazi. Kumbuka katika maisha yako usiwasahau wazazi. Wazazi. Kama una wazazi wako wako hai, ni vizuri unawapa kidogo. Nenda nyumbani hata na zawadi, mpelekee mama, mpelekee baba, kuna kitu utakiona, kwa sababu haya ni maeneo ambapo unakuwa umewekeza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja katika kuwekeza duniani. Ukishawekeza katika ulimwengu wa roho, inabidi uwekeze pia duniani. Yaani kwa mfano, umepata pesa, unabidi utunze fungu kwa ajili ya kuendeleza kazi zako, labda ni biashara, labda ni mradi. Kwa kuna kiasi lazima ukitenge kwa ajili ya kuwekeza, ukisave, yani ukiweke akiba. Kwa kwenye kuwekeza duniani kuna maeneo, kuna vitu vichache hapa vya kujifunza. Sijui umeandika. Katika kuwekeza duniani. Katika kuwekeza duniani. Cha kwanza, katika uwekezaji kuna vitu viwili. Kuna kufanya investment. Investment. Yaani kuwekeza, kuweka asset, kutengeneza mradi. Kuweka asset, sawa? Kuweka mradi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna kusave. Kusave maana yake kuweka akiba. Akiba. Biblia imesema tujifunze kwa nani? Kwa chungu, mchwa ambaye huwa anatunza akiba. Kama Wakristo tunatakiwa tujifunze kuweka akiba, kusave baadhi ya pesa. Usio unatumia chote. Weka akiba. Tunaweka akiba kwa ajili ya nini? Emergency. Emergency zipo. Unaweza kama una familia, unaweza mtoto akaumwa, unaweza ukapata ajali. Lakini pia tunaweka akiba kwa ajili ya kuwekeza, kuendeleza kitu. Unakuwa unaweka akiba, unafikisha kiasi fulani, unaanzisha mradi fulani. Labda unaweka akiba shilingi 100 100 kila siku. Baada ya siku 100 umefikisha 10,000. Unaanzisha nini? Unanunua kuku. Maana yake umeanzisha mradi. Kwa hiyo tujifunze katika kuwekeza duniani kuna vitu viwili. Kuna kuwekeza moja kwa moja au kuweka akiba. Kuweka akiba, tunaweka akiba kwa ajili ya emergency. Lakini tunaweka akiba kwa ajili ya kuwekeza. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa huna uwezo au huna mtaji wa kuanzisha kitu fulani. Tunatakiwa uwe na discipline, uwe na nidhamu ya kuweka akiba. Kama ni kufungua account ambayo hauruhusiwi kutoa, Kama ni box buku, pengine huna akaunti, kwa namna yote hakikisha kama ndo ile michezo yenu ya kina mama mnacheza, lakini jitahidi kukuwekeza, kukusanya kiasi kwa ajili ya kuweza kukipanda au kuweka asset. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuwekeza kuna vitu, kuna uwekezaji upo aina mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwekeza, unapowekeza kuna kwa aina mbili za kuwekeza. Unaweza kuwekeza kitu ambacho kinashuka thamani, mali inayoshuka, mali inayoshuka thamani na mali inayopanda thamani. Uwekezaji upo aina mbili. Unaweza kuwekeza, unajua maana ya kuwekeza maana yake ni kufanya kitu kizidi kuongeza na kuleta nini? Mzunguko. Sasa kuna uwekezaji wa aina mbili. Unaweza kuwekeza kwenye kitu ambacho kinashuka thamani au mali ambazo zinashuka thamani. Kwa mfano, labda umenunua pikipiki. Sawa? Hii inakupa flow ya pesa, lakini baada ya muda pikipiki na itaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kuwekeza uwe pia na mali ambazo zinapanda thamani kama nyumba, sawa? Ardhi. Yaani kuna vitu kama ardhi, nyumba. Hivi ni vitu ambavyo vinapanda thamani. Houses, nyumba, houses. Hivi ni vitu ambavyo vinapanda nini? Thamani. Katika uwekezaji wako hakikisha unazingatia hivi vitu vyote uwe navyo. Uwe na vitu ambavyo vinakupa mzunguko wa siku ambavyo hata kama vinashuka thamani, labda una tuseme una boda boda, sio? Lakini uwe na kitu ambacho pia kinapanda thamani, uwekezaji wa muda mrefu kama ardhi na vitu vingine ambavyo kile itwapo leo vinapanda thamani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwekeza tu kwa vitu ambavyo vinashuka thamani, ndio hiyo unaweza kupata hasara. Una magari leo inapata ajali, unajikuta umeshuka. Kwa hiyo inabidi una balance katika uwekezaji. Unawekeza katika biashara ambazo zinashuka thamani na katika vitu ambavyo vinapanda thamani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu vichache vya kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe. Tukatolea mfano sasa. Kwa mfano, bila shaka ameandika, sio? Natoa mfano, kwa mfano tuna mtu na shilingi 300,000, mapato yako kwa mwezi ni shilingi 300,000. Kabla sijakuongezea kanuni zingine za uchumi, naomba nikufundishe kitu kimoja. Tuende kwa mfano kabisa, tuone namna gani ambavyo unaweza ukazingatia kanuni za nini? Za mafanikio. Tufanye. Una kipato cha shilingi 300,000 kwa mwezi. Nadhani ni kipato cha watu wengi wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Shilingi 300,000 kwa mwezi. Maana yake uhakikishe kwenye 300,000, 150,000. Nikisema 150,000 K maana yake 150,000. Bwana Yesu asifiwe. 150,000 iwe ni kwa ajili ya mahitaji yako. Mahitaji yako. Wangapi wanabarikiwa? 150,000, yani 50%, jitahidi iwe, yani kipato unachopata usio na matumizi au mahitaji yako yasizidi 50% kama unataka kuwa na mafanikio kesho. Ni vizuri jitahidi. Kwa mwanzo ni kazi, ukiwa na kipato kidogo ni kazi sana. Lakini jibane, jifunze kuishi ndani ya nini? Ya mipaka ya uchumi wako. Ukiishi zaidi ya uchumi wako, maana yake utakuwa unatengeneza madeni, ndio unajikuta ndio watu wenye stress. Vikoba vinakudai, majirani wanakudai, kila sehemu unadaiwa. Mwisho wa siku unajiua, unaanza kuwa na madonda ya tumbo na vitu mbalimbali kwa sababu umeshindwa kuishi ndani ya uwezo wako. 150,000, hii ndio fungu la nini? Uwekezaji. Uwekezaji. Sasa kwenye 150,000 nimesema mahitaji. Sasa hapa mahitaji yako ndio unajua chakula, mavazi, yale mahitaji. Unaanza na unapopata pesa anza na mahitaji ya msingi. Kwa mahitaji ya msingi. Mahitaji ya msingi. Ukishakamilisha mahitaji ya msingi, yale mengine ambayo sio ya msingi hata kama ukikosa sio mbaya, ndio yanafuata. Usianze kufanya kitu ambacho sio cha msingi, ambacho kama una familia, mimi labda kama nipo mimi na familia, kwa hata kama nifanye kitu gani, kwa sababu na familia lazima nihakikishe familia imepata chakula.
Kabla ya mambo yote. Familia, kama una shamba umelima, lima, weka chakula kwanza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukishaweka chakula, ukishatoa ile hitaji la msingi kama kula, huwa kuna uweni unakuwa nayo. Kwanza unakuwa unapumua fulani. Hata akili inafunguka kwa ajili ya kuwaza kitu kingine. Ukiwa na njaa unajua hata akili haiwazi. Unajua watu ambao ukiwa una pesa ndo unakuwa na njaa kubwa. Unaamka tu asubuhi una njaa. Lakini unakuta matajiri wakati mwingine wanasahau hata kula. Kwa hata njaa hizi za chakula, ukiona kitu babani una mate na kutoka, ni umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mimi nilipokuwa shuleni huwa nilikuwa nikipita, unajua nilivyokuwa nimesoma shule ya boarding nikiwa advance. Sasa unajua boarding unakula sana maharage na ugali. Sasa wakati mwingine ukiwa ukipita, unapita pale babani unakuta watu wanachoma mishikaki, hapa wanachoma sijui kuku, hapa wana matunda, wana vitu fulani. Sasa hivyo vitu kwenye ile, sio unajua ujana huwa kuna ile njaa tu ya kawaida ya chakula. Nikasema siku moja nikiwa na pesa nitakuwa nikipita hapa. Yaani simwachi mtu, yaani kuanzia mtu anapo huyu anauza mkate, anauza nini si mshikaki, napita naye. Huyu ana kuku, napita naye. Hapa kuna juisi, napita naye. Yaani ilikuwa ni mawazo yangu, kumbe yale ilikuwa ni mawazo kwa sababu ya nini? Njaa, umaskini. Kwa vile vitu nilikuwa nikiviona nasema siku moja nikiwa na pesa nitakuwa nikipitia hapa mahindi ya kuchoma barabarani. So unajua ukiwa na pesa unatamani kila kitu, Ndizi, sio machungwa. Lakini Bwana alivyoanza kujalia, inafika point hata hamu ya kula unaweza kuwa huna. Kuna muda hata unaweza kusahau, hivi ni usijali. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku moja nilikuwa namsikiliza Mo Dewji, huyu tajiri wetu Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenye makampuni ya nini? Ya Azam. Ya nani? Ya Wasafi. Mo. Azam najua viberiti vya Mo tunatumia, si ndivyo? Anakwambia kuna muda anakaa saa 11 anakaa, kuna muda mpaka anasahau. Hivi sijanywa chai. Na chai yenyewe anakunywa maji ya moto au chai, kikombe cha chai. Wewe chai unakunywa vitu vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini. Unakuwa unawaza kula. Roho ya umaskini inaambatana roho ya tumbo. Yaani unakuwa unawaza tumbo tu, kulijaza tumbo. Ukipata gap la kujaza tumbo, ukipata sehemu hata kuna sherehe, kuna msiba, yaani utachukua na utabeba na kwenye ndoo. Kwa sababu gani? Mawazo yako ni tumbo. Yaani umaskini umekukamata. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa tu mfano kwa maana ya kwamba tunatakiwa tuanze na matumizi ya nini? Ya msingi. Ukishaweka matumizi ya msingi, unaruhusu akili inawaza mambo mengine. Matumizi ambayo sio ya msingi yanakuja. Kwa mfano labda unajua kila mmoja wako kuna ile matamanio, unatamani hata siku moja si utoke na familia yako uende Dubai, si ndio? Tamani siku moja upande ndege, si ndio? Gari zipo. Nauli ya gari labda kwenda Dar es Salaam ni shilingi 70,000. Nauli ya ndege labda ni shilingi 400,000. Lakini unatamani kupanda ndege. Lakini kwa sababu uwezo hauruhusu, usipande. Basi kama umeweka mahitaji yako ya msingi, unaweza ukajitungua hata mara moja kwa mwaka, ukaichukua familia yako ukaenjoy. Lakini usijilazimishe na unataka na ujilinganishe na wengine, na unataka upande ndege, utajikuta unakuwa na madeni. Hakikisha unaishi ndani ya 50%, nusu ya kipato chako kwa mahitaji yako yote: chakula, mavazi, kodi zote, bili za maji, bili umeme, zote hakikisha zipo ndani ya nini? Ya mipango. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nusu ya pato lako ili liache kwa ajili ya uwekezaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumesema 150,000 kwa ajili ya mahitaji yako. Sikwambii kila mmoja na familia yake anajua namna gani familia yako inahitaji chakula kiasi gani kwa mwezi. Sio tunatofautiana familia, wengine wako wengi, ila kwa kifupi mahitaji yako ya msingi yote yasizidi 50% ya nini? Ya kipato. Sasa naanza kufundisha 50% au 150,000 hii nyingine tunaitumiaje? Bwana Yesu asifiwe. Katika uwekezaji. Tumesema uwekezaji upo aina mbili, sio? Tunawekeza rohoni na tunawekeza mwilini. Kwenye ile 150,000, si ndio? Tunaanza na kuwekeza rohoni. Kuwekeza rohoni, si ndio? Tunaanza kuwekeza katika ulimwengu wa roho. Shilingi 10,000, shilingi 30,000, yaani 10% ya nini? Ya kipato chako. 30,000. Hii toe fungu la 10. Tithes. Sawa? 30,000. Toa fungu la 10. Tenga 30,000 nyingine kwa ajili ya sadaka mbalimbali zote. Si ndio? Sadaka zako unapokuja ibadani, unapofanya kitu fulani, tenga angalau 30,000. Imeshakuwa 60, si ndio?
Yaani kwenye hii 150,000 weka maana yake 75,000 nusu nusu rohoni. Sawa? Alafu hii 75 nini? Mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo rohoni ndo maana yake kuna 30,000 utoe fungu la 10, 30,000 sadaka mbalimbali, tenga hata 15,000. Sawa? Kwa ajili wa kuna unajua kutoa, giving, utoaji. Yaani unajua kuna majukumu ya msingi, una wazazi, si ndivyo? Wategemezi, watoaji au wategemezi. Kwa sababu familia zetu za Kiafrika kiuhalisia hatuwezi kukwepa, tuna wategemezi. Yaani hilo hatuwezi kulikwepa. Wazazi wanakutegemea, kuna mtoto wa dada, kuna mtoto wa nani, kuna mtu sio amepungukiwa na ada, kuna mtu amekuja kwako, amekuja kutembelea, anaenda shule, lazima atapita na kuna kitu msindikize. Sasa hivi vyote weka kwa ajili ya wategemezi, yaani wategemezi au vitu ambavyo unatoa kwa watu ambavyo havikunufaishi wewe. Ni sehemu ya kuwekeza roho. Unajua unapotoa kitu ambacho hakikunufaishi wewe, hapo unakuwa umewekeza rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umempa maskini, wewe kwani akifa na njaa unapata shida gani? Haupati shida, si ndio? Kwa hiyo vile unakuwa umemgusa. Unapomsaidia mtu, kuna ada anatakiwa asome. Umemsaidia mtu chakula, maana yake hapo umewekeza rohoni. Hapa simefika 75,000. Wanasema fanya kile unachoweza kukifanya, usifanye kile unachotaka kukifanya. Mimi nilikuwa natamani sana, unajua, natamani kwamba niwe Mungu anijalie niweze kusaidia hata maelfu ya watu, labda hata kuwasaidia mtaji, kusomesha wanafunzi, kufanya kitu fulani. Lakini kuna wakati inashindikana. Kwa nini? Huwezi kufanya unachotaka, tunafanya unachokiweza. Kwa kile ninachokiweza najitahidi kukifanya, lakini kuna vingine vinanishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mimi kwenye hili fungu namshukuru Mungu amenipa neema, nilianza toka zamani. Mimi moja ya kitu ninachokifanya, nasaidia watu wengi sana katika masomo. Mimi sasa hivi na zaidi ya watu 10 ambao nawasomesha chuo na shule mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na ni gharama za kila siku. Sasa wakati mwingine unaweza kupata mtu mwingine ana shida, anahitaji ada, lakini tayari fungu lako limekata. Kwa hiyo natamani kufanya lakini siwezi. Namuomba Mungu akiniinua, akiniongezea, nafanya zaidi. Mimi nimejiwekea kwa asilimia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna fungu la wategemezi, kuna fungu wategemezi na kuna fungu la kijamii, si ndivyo? Maana yake unaposema wategemezi au kusaidia mambo mbalimbali ya kijamii, kuna harusi, kuna kitu fulani, lazima una mipaka pia. Mimi nakumbuka mwaka jana kila mwezi nilikuwa na harusi zaidi ya 10 kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na wote ni watu ambao wanatarajia labda utachangia hata 100,000, 200,000. Kwa mfano hata miezi miwili nimekuwa na harusi kibao. Sasa hizi ni harusi ambazo zimekuwa ni za wale watu wa muhimu zaidi. Kwa mfano jana nimechelewa leo kidogo hapa nani kanisani, jana nilikuwa Mwanza kwenye harusi. Harusi ya mfanyakazi mmoja mwenzetu, ambapo kama ofisi kila mmoja alikuwa anatakiwa achange shilingi 300,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuwa nazo hizo kama 5. Ni lazimu unafanya, lakini kuna muda unajipa. Kwa sababu gani? Usipojiwekea fungu, usipojiwekea mipaka, unaweza kujikuta hela zako zote zikawa zinaisha, ufanye chochote. Kuna watu wengi sana, mimi nadili na watu wengi sana ambapo wana changamoto sasa, wanafunzi wana changamoto za mambo ya matumizi. So juu wengine familia zimekuwa, familia ni duni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mmoja anahitaji kuna kitu ukifanya kwake. Lakini kila mmoja anapokuwa anahitaji, yeye anawaza ni yeye peke yake ndio anahitaji. Yaani kama wewe leo ukitoa shilingi milioni 1 kwa watu bia, alafu kila mmoja akagawana, kila mmoja atagawana shilingi ngapi? 10,000 10,000. Kwa kila mmoja atasema, yaani huyu amenipa tu shilingi 10,000. Lakini wewe umetoa ngapi? Milioni 1. Umeona hiyo changamoto eh? Kwa hiyo unapokuwa na watu wengi wanakutegemea, ndio familia zetu za Kiafrika. Unakuta ukoo unakutegemea. Usipokuwa na limit, unaweza ukajikuta uweke nini? Ufanye maendeleo. Ndio maana wakufundisha kwamba huwa unatenga fungu. Kuna asilimia fulani. Hii ni kwa ajili ya wategemezi wangu. Ni kwa ajili ya kusaidia watu ambao mimi sinufaiki. Na unaposaidia watu, hakikisha usio unawaza kunufaika. Sisi binadamu tuna matatizo kibao. Yaani tuna matatizo. Leo unayemsaidia leo, kesho anaweza akawa adui yako. Ni kitu cha kawaida sana. Unapofanya fanya kwamba unafanya kama sehemu ya nini? Ya kazi ya Mungu, lakini ndio kitu ambacho Mungu ametuambia tumpende nani? Jirani. Kuna wengine ambao wanatambua ulichokifanya, si ndivyo? Na wengine hawatatambua. Yote ni kawaida.
Kuna mwingine unaweza kumsaidia pesa ndio akapeleka kwa mganga akaifunge. Bwana Yesu asifiwe. Yote hayo yapo, ni sehemu ya binadamu. Kwa hiyo rohoni tunawekeza kwenye ile fungu la nini? La uwekezaji. Wekeza rohoni, yani una maana yake watu unawekeza sehemu ambapo hunufaiki wewe kiuhalisia. Unampa Mungu, unawapa wategemezi, maskini, yatima, wajane. Wewe ndio unaweza kujiwekea mwenyewe kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu 75,000 unawekeza wapi? Mwilini. Sasa Bwana Yesu asifiwe. 75,000, hakikisha 75,000 kila mwezi unakuwa umewekeza mwilini. Maana yake hapa kwa kuna kiasi ambapo una save, unaweka akiba. Kwa mfano unaweza kwenye 75 iliyobaki unaweza ukajitolea ukafanya 35,000, inakuwa unaweka nini? Akiba kila mwezi. Ukiweka 35,000 akiba kila mwezi, ukijitunza hata kwa mwaka mzima. Sasa kuna namna mbalimbali za kuweka akiba, sina? Wengine anaweza kuwa na account, wengine ndio hivi vikoba vyenu. Mkishagawana ile mwaka umeisha, unakuwa na fungu kiasi fulani. Ile inakusaidia kufanya nini? Mradi au kufanya chochote kile. Sasa wengi mkivunja vikoba mnaenda nguzo wapi hapo? Ngokoro, mitumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kwenye maduka, mnaenda outing. Sasa unakuwa ulichokuwekeza alafu unakuja kukitumia kwa ajili ya nini? Ya mkate. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoweka akiba ni kwa ajili ya kuwekeza. Sasa usije kuweka akiba alafu unakuja kutumia kwa ajili ya kusafiri kwenda Dubai kusherehekea na familia. Unakuwa umechanganya mafaili. Maana yake hii ni akiba kwa ajili ya kuwekeza na emergency. Mambo yako yale ya familia na mambo unayoyatamani yaingie kwenye lile fungu jingine. Ukivunja kikoba na ukaenda kushona nguo za kutosha na familia yako, unakuwa umefeli. Maana yake mwaka mzima umehangaikia kupata nini? Nguo. Ni makosa. Nguo zio kwenye bajeti ile nyingine. Ukivunja kikoba unakuwa umeshawaza nafanya kitu gani. Ulikuwa unaweka labda ni 10,000 10,000, imevunja kikoba amegana 500,000 500. 500,000 ninaifanyia nini? Afadhali hata ukanunue shamba kule. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali hata ukanunue hata mfugo yote. Afadhali hata ukanunua chochote ambacho ni asset. Asset maana kitu ambacho kina generate, kinaingiza kipato. Bwana Yesu asifiwe. 40 unaweza kuwa unafanya kuwekeza sasa kwenye mambo yako, labda una biashara, si ndio? Umeanza na mtaji, unauza mandazi, unaanza na kilo 1. Kila mwezi unapanda, unaongeza kilo 2 kutokana na soko linavyozidi kwenda. Umeona okay, kilo 2 lakini wateja mandazi haishi. Kwa maana wateja au waliokuzunguka wahitaji wa biashara, yani wale wanunuzi ni wachache. Hata kama ukiongeza bidhaa wanunuzi ni wale wale. Wewe sio lazimishe kuongeza hiyo bidhaa. Yaani unakuta unauza mandazi hapa Mwasele, lakini Mwasele huwezi kuuza zaidi ya kilo 3 kwa siku. Maana yake wewe komea hizo hizo kilo 2 unazopika. Hiyo nyingine wekeza kwenye kitu kingine. Uwekezaji unatakiwa na sehemu mbalimbali. Wekeza kwenye kila sekta. Kwenye kilimo uwepo, kwenye biashara uwepo. Usilazimishe kuwekeza kwenye kitu kimoja. Kuna sehemu unajua masoko huwa yanakuwa na limit, Kwamba kama Shinyanga tunajua mzunguko wa pesa ni mdogo. Ukisema uwekeze labda mtaji wa milioni 100 kusema kuuza vinywaji. Unaweza kanuni nyingine inaitwa kanuni ya kubudget na kuweka mipango. Kanuni ya kubudget na kuweka mipango. Unapanda ndio unavuna. Hivi unajua unaweza kuona unavuna ukashangaa ufanikiwe kama usipokuwa na budget na mipango. Nilichokuwa kufundisha hapa. Yaani unaweza kuwa unavuna. Unajua kuna watu wanavuna lakini anamgawia shangazi, kuna mjomba ameomba, kuna mwingine mgonjwa ameumwa pale. Unashangaa umevuna magunia 100 lakini mwisho wa siku hamna maendeleo yote unayofanya. Usipokuwa na plan, nikisema plan maana yake mipango. Sawa? Usipokuwa na budget, ndio hicho nilikuwa nakwambia, usipokuwa na ukomo unaweza usifanye maendeleo. Leo unajua ukiwa na pesa, si watu si wanakuaje? Ukiwa na pesa watu wanajuaga una pesa. Yaani unaweza kuwa na pesa hapo na milioni 1, ndio utapigiwa simu za watu ambao wana shida wewe mwenyewe unatetemeka moyo.
Ambazo ukizisikiliza
Bwana Yesu asifiwe. Bandama linatetemeka. Huyu mtu nisipomsaidia mimi itakuwaje? Lakini usiku hata ukiwa una pesa una madeni, hakuna hata anayekupigia simu kukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo inavyokuwa. Yaani unashika tu vipesa, unapigiwa simu uhitaji wa msingi. Usipokuwa makini,
usipokuwa na mipaka unaweza ukajikuta
ufanye maendeleo. Tunatakiwa tufanye, lakini tuwe na nini? Na kiasi, jiwekee mipaka. Kwa hiyo kuna kanuni inaitwa kanuni ya kubudget na mipango. Lazima una budget.
Kwenye yatima nitawasaidia kwa kiwango hiki. Huwezi kuwasaidia ukamaliza. Hivi unajua Yesu mwenyewe yule kiwete aliyeponywa katika ule mlango wa uzuri, aliyeponywa na nani? Na yule Petro na Yohana, sio? Alikuwa anakaa katika mlango wa uzuri miaka yote. Kwa hata Yesu alikuwa anaingia kwenye sinagogi, alikuwa anampita. Unajua hata leo ukiwa mtumishi wa Mungu hutaponya watu wote. Hautafungua watu wote. Kuna watu ambao Mungu amekupa. Ndivyo ilivyo, hautaweza kuwasaidia watu wote. Saidia ambao unaweza kuwasaidia. Saidia wanaoweza kusaidika. Na usiwape watu chakula, usiwape watu mkate. Wape watu ndoano, wavue samaki. Msaidie mtu mtaji, msaidie mtu ada ya shule. Usimpe hela ya kula amekaa ndani. Ah, nimeshopa leo sijui hata nakula nini, umempa. Kila leo, kesho tena anahitaji. Hiyo biashara usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Leo nipo na mwanangu hapa sina hata pesa ya kula. Leo nakusaidia ule kwanza ili ule akili ifanye kazi. Ukiwa na njaa unajua na akili ifanye kazi. Haya, kula. Hii hapa pesa katuwe chakula ule. Alafu kaa uwaze unapataje ndoano? Kitu gani unaweza kukifanya? Kitu gani unaweza kufanya kwa ajili ya kuongeza kipato? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio leo niombe pesa, kesho tena unaomba ule. No. Kaa upange, kuna kitu unaweza kukifanya, unapewa ndoano, unapewa mtaji ili kuvua samaki wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na budget na tuwe na nini? Na mipango. Bila mipango huwezi kufanikiwa, hauwezi kuendelea. Mithali 21 mstari wa 5. Mithali 21 mstari wa 5. Lakini tunasikilizana eh? Haina shida huko. Tunamalizia somo letu. Mithali 21 mstari wa 5. Naomba tusome. Mithali 21 mstari wa 5. Tuone Mungu mwenyewe anatuambia kwa habari ya nini? Kuweka mipango na kuweka budget. Mungu. Unajua Mungu mwenyewe ndo ana budget. Mungu mwenyewe ndio mtaalamu wa budget. Kwa hiyo hata wewe usipojua budget unakwama. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 21 mstari wa 5.
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Anasema kila mwenye pupa. Anaposema kila mwenye pupa, ninakushukuru kwa kuwa ulikufa ukiwa maskini niwe tajiri. Nakushukuru kwa kunifundisha kanuni za kibibilia kwa habari ya mafanikio. Ninaomba unisaidie kuzijua na kuzishika na kuzifanyia kazi ili niwe na mafanikio ya kiuchumi. Nikutangaze zaidi, nifanye mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo ninaomba uniwezeshe maisha yangu ya uchumi, ulimwengu wangu wa uchumi ufunguke, ufunguke katika jina la Yesu. Kuanzia leo nipe kupenya, nipe mpenyo, mpenyo wa uchumi katika biashara zangu, katika kazi yangu, katika mipango yangu, katika jina la Yesu. Na kila nila, na kila madhabahu, na kila nguvu inayonizuia nisifanikiwe, naiharibu, ninaivunja, ninaibomoa katika jina la Yesu. E Bwana, kuanzia leo mimi ni mwenye mafanikio, mimi ni tajiri, nitazitumia kanuni ulizonifundisha niwe tajiri. Nikutangaze Bwana kupitia baraka zako na kupitia utajiri ulionipa, maana wewe ni Jehova ile Mungu tupae. Mali na fedha ni zako, utajiri unatoka kwako. Wewe utupae nguvu za kuwa matajiri. Ninaomba unipe nguvu niwe tajiri, niwe na mafanikio katika jina la Yesu. Mwombe Mungu kwa dakika moja. Le jabrakadina haberekidi hazo menraka zodia paragadini ya babaradia kuzibia. Wewe ni Mungu tupae nguvu za kuwa matajiri. Wewe ni Mungu tupae nguvu za kuwa na utajiri. Baba, ninaachilia nguvu yako ya utajiri, nguvu ya mafanikio na iachilia katika jina la Yesu. Nguvu ya kupata utajiri, hekima na bidii ya kutafuta mafanikio, maarifa ya mafanikio ninaachilia juu yao katika jina la Yesu. Upako wa mafanikio.
Ninawachilia upako wa mafanikio, ninawachilia neema ya mafanikio, ninaiachilia neema ya kuinuka, ninaiachilia neema ya maongezeko, ninaiachilia katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu kila kizuizi cha uchumi, navunja kila roho za umaskini, navunja kila madhabahu za umaskini, nafuta na kuvunja kila laana za umaskini, kila nila na vifungo vya kiumaskini navivunja katika jina la Yesu. Natangaza mwanzo mpya, natangaza majira ya kuinuka, natangaza majira ya kuongezeka, natangaza majira ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mande kije brakadini azobrahade mezizi mama mama siprakadina. Nafungua uchumi wako leo, naifungua biashara yako, naifungua mipango yako, naifungua mipango yako, nafungua miradi yako, naifungua kazi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo ukauone utukufu wa Mungu, ukaione neema mpya, ukaione nguvu mpya kuwa tajiri katika jina la Yesu Kristo. Manto riba kazebra kadina mezende riba gadia kuzebra hade. Sante Baba, sante Mungu Jehova Jireh, Mungu tupae nguvu za kuwa matajiri. Baba, naomba ukatufanikie, ukamwinue kila mmoja, ukampe kibali kila mmoja, ukamwongeze kila mmoja. Kanisa hili Bwana lisiwe kanisa la watu maskini, likiwa ni kanisa la watu wanaojua kanuni za Mungu, watu wenye maarifa, watu wenye mafanikio, watu ambao watakutangaza Kristo kupitia baraka na neema ulizowapa katika maisha yao ya kimwili, katika jina la Yesu Kristo. Amen.